Washington. Zaidi ya watu milioni 17.71 wameripotiwa kuambukizwa virusi vya korona duniani kote, huku watu 680,146 wakiwa wamekufa kutokana na COVID-19. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa majumuisho ambayo yamefanywa na shirika la habari la Uingereza Reuters. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, maambukizi yameripotiwa katika zaidi ya mataifa 210 tangu kuripotiwa kwa mlipuko wa virusi vya korona kwa mara ya kwanza huko China mnamo Desemba mwaka jana. Hadi sasa Marekani ndiyo inayoongoza kwa kuwa na maambukizi milioni 4,578,778 na vifo 153,888. Inafuatiwa na Brazil ambako zaidi ya watu milioni 2 wameambukizwa na watu 92,475 wamekufa mpaka sasa, na India inashika nafasi ya tatu kwa kuwa na maambukizi zaidi ya milioni 1,600,000 na vifo 86,511. Berlin. Jumla ya polisi 18 wamejeruhiwa wakati jeshi hilo likiwatawanya kundi kubwa la watu waliokuwa wanaandamana kupinga hatua za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona mjini Berlin, Ujerumani. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, polisi inasema maafisa wake watatu walipaswa kwenda kupatiwa matibabu hospitali. Polisi iliusambaratisha mjumuiko huo ambao ulihudhuriwa na takriban watu 20,000 katika mazingira ambayo waandamanaji walishindwa kutoa hakikisho la hatua za usalama. Idadi kubwa waliohudhuria maandamano hayo hawakuvaa barakoa au kuzingatia kanuni ya kujitenga. Polisi mjini Berlin ilisema ilipeleka askari 1,100 katika tukio hilo la jana kufuatilizia hali ya mambo na kutawanya umma. Johannesburg. Nchini Afrika Kusini, idadi ya watu wanaougua COVID-19 imepindukia 500,000. Idadi hiyo ikiwakilisha zaidi ya asilimia 50 ya maambukizi yote ambayo yameripotiwa katika mataifa 54 barani Afrika. Usiku wa Jumamosi, waziri wa afya Zwelini Mkhize alitangaza kuwepo kwa maambukizi mapya 10,107. Afrika Kusini kwa sasa ina jumla ya watu 500,290 walioambukizwa virusi vya korona. Watu 8,153 wamefariki kutokana na COVID-19. Taifa hilo lenye jumla ya watu milioni 58 linashikilia nafasi ya tano duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ikiwa nyuma ya Marekani, Brazil na Urusi na India. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn. Teheran. Iran hapo jana imesema kitengo chake cha ujasusi kinamshikilia kiongozi wa kundi ambalo linatuhumiwa kuhusika na shambulizi la bomu la mwaka 2008 na kushiriki majaribio mengine kadha, mwenye makazi yake nchini Marekani, Jamshid Sharmahd. Taarifa ya wizara ya usalama iliyonukuliwa katika televisheni ya umma haijasema kwa namna gani, wapi au lini kuzuiliwa huko kulianza kufanyika. Taarifa hiyo ilisema Shamshid alipanga na kuongoza shambulizi la kwenye kituo cha kidini katika mji wa kusini wa Shiraz ambapo watu 14 waliuawa na wengine 205 walijeruhiwa. Moscow. Mgogoro kati ya serikali ya Urusi na Belarus kuhusu kuzuiwa zaidi ya watu 30 ambao Belarus inawatuhumu kuwa ni mamluki wa Urusi jana uliongezeka zaidi baada ya taarifa za mataifa hayo mawili kutofautiana juu ya mpango wa kundi hilo. Kutiwa mbaroni kwa watu hao ambako kumefanyika muda mfupi kabla ya uchaguzi wa rais wa Belarus wa Agosti 9 kutaongeza mvutano kwa washirika hao wa muda mrefu ambao uliongezeka zaidi baada ya majirani hao kushindwa kukubaliana katika mkataba wa kusambaza mafuta. Alhamisi iliyopita Urusi ilielezea watu hao kuwa ni waajiriwa wa kampuni binafsi ya ulinzi waliolazimika kubakia Belarus baada ya kukosa ndege waliopaswa kupanda kuelekea Istanbul. Rais Alexander Lukashenko alisema na kuonyesha mashaka na taarifa hiyo iliyotolewa Jumamosi. Lakini awali serikali ya Belarus ilisema watu hao wanaokadiriwa kufikia 200 walikamatwa baada ya kuwepo kwa taarifa kuingia kundi la wapiganaji nchini humo kwa ajili ya kuvuruga amani. Berlin. Watu wawili raia wa Guinea wamejeruhiwa katika kile kinachoelezwa shambulizi la kibaguzi huko katika mji wa kusini mwa Ujerumani wa Erfurt. Mmoja kati ya watu hao amejeruhiwa vibaya mno. Polisi inasema inawashikilia watu 12 wanaohusishwa na uhalifu huo. Aidha, imeelezea tukio hilo kuwa ni la kibaguzi baada ya raia watatu wa Guinea kushambuliwa na kundi la kati ya watu 10 hadi 12 mapema asubuhi hapo jana katika eneo ambalo watu wenye mitazamo mikali ya mrengo wa kulia hukutana. Hata hivyo, haijafahamika iwapo silaha au vitu vingine hatari vilitumika kufanya shambulizi hilo. New Delhi. Zaidi ya watu 80 wamefariki dunia katika siku za hivi karibuni kutokana na kunywa kilevi chenye sumu huko katika jimbo la Punjab nchini India. Ripoti zaidi zinasema vifo hivyo vimetokana katika wilaya tatu za jimbo hilo la kaskazini na polisi imefanikiwa kuwatia mbaroni watu 25. Kwa mujibu wa shirika moja kubwa la habari nchini India, PTI, mamia ya watu wanapoteza maisha kila mwaka nchini humo kutokana na kunywa na kilevi cha sumu ambacho vinatengenezwa kinyume cha sheria na kuuzwa katika hadhara ya watu. Mwisho habari za ulimwengu.